Amani afande. Hawa ni wanafunzi wa Magu Boys wa sekondari, ni kidato cha tano na sita. Kwa mujibu wa kiongozi wao, hiki ni kikundi cha wanamaombi ambacho kinajumuisha kategori tatu za madhehebu hayo. Kuna WAMA, kuna UWIMA na UKWATA na TYCS.
UWIMA, UKWATA na TYCS.
Kwa hiyo wanapokuwa kwenye huduma ya maombi, moja ya mambo wanayoyafanya ni kufanya matendo ya huruma haya ambayo wameyaleta hapa gerezani. Lakini sio hapa tu, wanafanya matendo ya huruma hata hospitalini na maeneo ambayo watu wanakuwa na mahitaji maalum. Lakini leo wameona waje hapa kututembelea. Kama unavyowaona hawa ni wanafunzi afande. Kwa hiyo nikukaribishe uongee nao mawili matatu kabla hatujachukua picha ya pamoja hapa na kuendelea na zoezi lao ili ambalo wamekuja nalo. Karibu.
Mbele yenu naitwa mrakibu wa msaidizi wa magereza Kiego Yona Gairo, ndiye mkuu wa gereza. Karibuni sana, japo huwa tuna taratibu zetu, mnapokuja lazima mtoe kwanza taarifa, alafu ndio mnakuja.
Asante.
Lakini kwa kuwa mmekuja bila taarifa ile ya awali, sio mbaya, kwa sababu nyinyi bado ni wanafunzi mnajifunza, sawa? Kwa kuwa bado mnajifunza, ni vyema tukaendelea kuelekezana. Siku nyingine kama mkihitaji, mnatuomba, mnaweza mkaja kuomba hata kwa barua, hata kwa mdomo tu, mnakuja mnaomba, halafu tunafanyaje? Tunawaruhusu. Umeelewa? Lakini nafikiri kwa mlichokuja nacho, mi ni wapongezeni sana. Sijapata idadi kamili mlivyovileta, lakini naona kuna sukari kilo 25, mchele kilo ngapi?
Labda naweza tu nikatoa maelezo kidogo.
Sawa, karibu.
Makwamba tunayo sukari mfuko wa kilo 25, lakini pia tunazo sabuni,
Au kasubiri kwanza.
tunazo sabuni za vipande za shilingi 300 boksi tatu, ambao kila boksi lina sabuni 100. Lakini pia tunao mchele kilo 38 pamoja na mafuta lita 5. Hivyo ndio vitu ambavyo tumekuja navyo siku ya leo.
Sawa sawa. Basi niendelee kusema niwapongezeni sana. Labda kabla sijamalizia, ningeomba mjitambulishe kidogo. Nasema nazifahamu.
Okay, labda nitaomba viongozi kwanza wa kikundi tusogee hapa mbele tutaweza kujitambulisha.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Alex Emmanuel Kirumba. Mimi ndiye mwenyekiti wa hiki kikundi cha maombi, na swala hili mnaloliona hapa mbele tumekuwa ni utaratibu wetu kama wanakikundi, manake hili swala tumejiandaa kwa muda mrefu, ndio maana mmeweza kuona tumeweza kuleta hizi sadaka mbele yenu. Kwa hiyo sisi kama sisi uongozi, ningependa kuomba nyinyi kama viongozi wa gereza mzipokee kwa moyo mmoja mmoja, na vile vile ziweze kuwafikia waliolenga.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Selemani Stefano, ni katibu mkuu wa kikundi hiki cha maombi, ambacho kikundi hiki cha maombi kiko katika shule ya Magu Sekondari, ambacho kikundi hiki cha maombi kimeunganisha madhehebu matatu. Tuna UKWATA, tuna HUIMA, yani huduma ya Injili mashuleni, lakini pia tuna TYCS. Vikundi hivi vitatu viliungana vikatengeneza kikundi kimoja cha maombi, ambacho kikundi hiki kama tulivyosema awali kinafanya huduma mbalimbali ndani ya shule na nje ya shule. Nje ya shule tunafanya huduma kama kuwatembelea watu tofauti tofauti wenye uhitaji, wajane, mayatima, wagonjwa mahospitalini, lakini pia na wafungwa magerezani. Kwa hiyo ninawashukuruni sana viongozi kwa sababu ya kutupokea mahali hapa, na niseme tu ya kwamba Mungu awabariki sana kwa sababu ya nafasi ambayo mmetupa. Asanteni.
Kwa jina naitwa Joana Joseph, ni mwenyekiti msaidizi.
Sawa sawa.
Basi niendelee tu kuwapongezeni na wapongezeni sana kwa moyo mlioonyesha. Yaani nyie bado nanyi mpo kwenye mazingira magumu, lakini mmejaribu kuwawazia na wengine walio kwenye mazingira magumu zaidi. Yaani nyie mmeona mpo magumu, ila wapo wenye mazingira magumu zaidi, kwa sababu na nyie bado mnategemea huduma kutoka kwa wazazi, si ndio jamani?
Ndiyo.
Kwa mimi nawapongezeni sana na Mungu atawabariki. Kila mtu atafaulu kadri anavyojitoa.
Amen. Amen.
Tumeelewana?
Amen.
Asanteni sana.